Sasa hivi mitungi ambayo tunaisambaza kama kuchochea wananchi wengi kwenda kwenye nishati safi ni mitungi midogo ya kilo 6. Mitungi hii kwenye familia zetu huko vijijini ya wachache watu watano inaweza kutumika kwa wiki mbili au wiki moja. Sasa shida iko wapi? Moja, ninadhani wizara inatakiwa kujipanga sasa vizuri kuhakikisha kwamba upatikanaji wa hizi gesi kwenye maeneo ambapo huko hasa kwenye vijiji unaratibiwa vizuri, ipatikane kwa wingi kusudi mtu asifate mtungi wa gesi kwa gharama kubwa kuliko gesi yenyewe anayoifuata. Tulichojifunza ni nini kule India? Cha kwanza, walitambua watu ambao wanataka kuwapa punguzo la mitungi ya gesi, na hawa ni karibu 50% ya population ya India. Kwa hiyo serikali ilichokifanya ikawatambua, na baada ya kuwatambua ikawasajili. Ilipowasajili ikapeleka mitungi ile ya kati ya kilo 16 ndio iliyopeleka kilo 15. Na ile mitungi ya kilo 15 hawa watu waliopewa waliposajiliwa wamewekwa kwenye mfumo. Wale wasambazaji wote wamepewa namba, wamesajiliwa, na wale watumiaji wamesajiliwa. Kwa kuna token ambayo inamwendea mtumiaji kila mwezi, ambayo hii token ni punguzo la serikali. Kwa maana yake ni nini? Kwenye mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye energy safi, wametengeneza token ambayo serikali imesubsidize. Kwa mtungi huu hauwi tena na gharama kubwa, unakuwa na gharama ndogo, kwa sababu huyu mwananchi unapoisha akipeleka ile token, huyu muuzaji wa gesi moja kwa moja anaweza kumpa gesi kwa bei nafuu. Sasa hili limewezesha 3% peke yake ya population ya watu wa India ndio bado wanachanganya aina mbalimbali za nishati, lakini the rest wote wanatumia gesi safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Mheshimiwa, jambo hili likisimamiwa vizuri, usambazaji ukasimamiwa vizuri, na hawa ambao tunawalenga, kwa sababu kama tunalenga kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi ya kuni na mkaa na uharibifu wa mazingira, ni lazima pia serikali ifahamu kwamba inatakiwa kutengeneza mpango wa kudumu kama ulivyo mpango wa TASAF, kama ulivyo mpango wa LEA, ambao utafanya wananchi walioko kijijini waipate hii nishati kwa ukaribu, waipate kwa gharama nafuu, lakini wakati huo huo wasambazaji wahakikishe kwamba wana soko lao la uhakika, na jambo hili ndio linaweza kuwa limekwenda vizuri.